Huwezi kutokupiga kura ukaacha kuchagua viongozi alafu ukapata uhalali wa kuhoji maendeleo. Haiwezekani. Hoji maendeleo kama umeshiriki kupiga nini? Na ndio maana tunahamasisha nchi nzima watu, twendeni tukapige kura, twendeni tukachague viongozi wetu ili tupate uhalali wa kuhoji juu ya ahadi walizozitoa na mipango walionayo juu ya maisha yetu na changamoto zetu. Na uchaguzi huu ni uchaguzi very serious. Uchaguzi sio jambo la mzaha. Watu wajichanga, uchaguzi sio jambo la mzaha, ni jambo makini sana. Unahitaji kuwa na kiongozi atakayefanya maamuzi juu ya changamoto tulizonazo kwenye mitaa yetu, vijiji vyetu, vitongoji vyetu, kata zetu, wilaya zetu, mikoa yetu na nchi yetu kwa ujumla. Na maana ya uchaguzi ni kutazama si kwa sura wala kabila. Na ndio maana hatumleti Daktari Samia kama mgombea mwanamke, hatumleti kwenu kama mwanamke, tunamleta kwenu kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwenye sifa zote na uzoefu, hekima na busara, upendo na uzalendo, na hatimaye tupate wote maendeleo chini ya uongozi wake.
Ndugu zangu, hakuna nchi nzuri duniani kama Tanzania. Mtafute mtu yoyote mwenye pesa, yoyote aliyewahi kusafiri kwenda nje, yoyote akikaa kule zaidi ya wiki moja mbili, anakumbuka nyumbani. Mtafute mtu yoyote aliyepata kazi huko duniani, akiwepo kule anatamani kurudi wapi? Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu amlinde Daktari Samia, aingie kwenye uongozi wa miaka yake mingapi? Na ukisikia kelele zinazopigwa hizo ni ule wivu wa kuona mwanamke anaweza. Wanampa maneno ya kumkatisha tamaa ili akasirike, agafirike, asuse. Na wengine pia wanatamani kuichafua Tanzania yetu huko duniani ili wao wapate pesa. Na huyu mama yetu Samia, sema sio mama msemaji kama wasemaji kama sisi. Yako mambo anayopambana nayo lakini anaamua kubaki na wapi? Kifuani. Ona alinene. Yani wao wana mapasipoti, wanatukana rais wetu, wanamdhalilisha rais wetu. Watu wale wale waliomtukana Daktari Magufuli wakamdhalilisha, wakamuita majina yote ya udikteta, wakamuita majina mabaya, wakachafua heshima yake. Na wakati anaumwa wale wale waliendelea kumtukana na kumtangazia magonjwa ambayo mengine ukiambiwa sasa, jamani, hii ni nini? Mpaka Magufuli anapigania uhai wake, yuko hospitali, ametundikiwa madripu, anaita viongozi wa dini. Mnakumbuka hapa tuliambiwa alimuita Pengo, amemuita nani? Shehe wetu Mufti Zuberi, wamuombee baba watu, bado aliendelea kumtukana. Hata ule utu haukuwepo. Amefika hatua amekata, Mungu amemuita, wakaendelea kushangilia na kufanya na sherehe. Leo hii amelala kaburini, eti anasema bora ya Magufuli. Mmemuumiza baba wa watu mpaka amekufa akiwa anaililia nchi yake kwa maneno ya kumkebei na kumuumiza. Hata familia yake imepita kwenye wakati mgumu mno. Eti leo amekufa, wanataka tena kumtukana kiongozi wetu tuliye naye sasa hivi, eti wamsifie tena aliyeko kaburini. Jamani, mimi nimewaambia sikilizeni, mimi sikubali. Tulishindwa kumlinda Magufuli kwa maombi na kujitokeza hadharani kumuunga mkono, kumtia moyo. Hatutakubali mlichotufanyia kwa Magufuli mkifanya kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutapata wapi siku nyingine viongozi majasiri wa kufanya maamuzi? Kama kila kiongozi akifanya maamuzi anatukanwa. Magufuli kaondoka, kaacha bwawa limefika kwenye 30%. Daktari Samia kalisimamia 70% zilizobaki. Leo hii tuna mitambo 9 inafua umeme zaidi ya megawatt 2000. Na tumelipa hela za Watanzania walipa kodi, sio za mkopo, trilioni 6.5. Na ukipita huko mtaani usikii tena mungurumo wa generator. Na ndio maana sasa hivi tukisema umeme unakuja vijijini, watu waunganishwa kwa shilingi 27,000, ni nguzo tu sasa hivi zinaendelea kufanya nini? Kutandikwa.
Sasa viongozi kama huyu Samia anayehangaika hivi, alafu tena kila siku nasikia watu tuandamane, tumkatae, huyu jamani, wimbo wa aina moja tu, kila kiongozi anayekuja kwenu ni mbaya. Na Mungu alivyo ajabu, walisema mwanaume mbaya katili, Mungu akamchukua mwanaume akatupa mwanamke, na yeye eti hafai tena. Kwa mimi naomba ndugu zangu, yani mimi nazidi kuwaomba tu, Simiyu amani iwe kitovu chetu. Si tupambane, bei ya pamba iongezeke, mazao tupate mbolea nzuri, tuwe na mbegu nzuri, tupambane, maji haya yapatikane ya kutosha, umeme huo kila kona, tuanzishe viwanda vya kutosha, vijana wapate ajira, na reli linalokuja huku likipita huku lije na mizigo, lichukue mizigo lipeleke, maisha afanye nini? Endelee.